Mawasiliano, Mheshimiwa Mohamed Amour Mohamed, mbunge wa Bumbwini, aulize swali lake.
Ni swali namba 354 na linauliza, kwa kipindi kirefu sana bandari ya Tanga na Mkokotoni zimekuwa zikitumika na kusababisha maafa makubwa kwa watumiaji. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha usalama wa wasafiri hao? Anajibu naibu waziri Injinia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mohamed Amour Mohamed, mbunge wa Bumbwini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali kuhakikisha kuwa wakazi wa maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba wanapata huduma bora na salama, na hivyo kuwaepusha na usafiri wa vyombo vya majini visivyokidhi matakwa katika kubeba abiria na mizigo. Baadhi ya hatua hizo ni pamoja na zifuatazo. Moja, kuhakikisha kuwa vyombo hivyo ni salama kabla havijaanza kutoa huduma. Kwa sababu hiyo, SUMATRA hufanya ukaguzi wa lazima statutory inspection wa vyombo hivyo kila baada ya mwaka ili kubaini kwamba vyombo hivyo vinaendelea kukidhi ubora na usalama wa kuelea majini. Aidha, SUMATRA hufanya kaguzi za kushtukiza ili kuhakikisha kuwa vyombo vya majini vinaendelea kuwa salama wakati wote. Mbili, kuweka na kutekeleza mikakati ya namna ya kudhibiti uibukaji na matumizi ya bandari bubu katika mwambao wa pwani, kwa kuwa vyombo vingi vinavyoanza safari zake katika bandari zisizo rasmi sio rahisi kufuata masharti ya ubora na usalama wa kuelea majini. SUMATRA inashirikisha uongozi wa serikali za vijiji na kata, vikundi vya kudhibiti uvuvi haramu na usimamizi wa mazingira ya mialo ambao husaidia kusimamia utaratibu wa uondokaji wa vyombo katika mialo ili kuhakikisha vyombo vinavyotumika vinatambulika na kuacha taarifa ya orodha ya abiria na mizigo. Tatu, kuhimiza sekta binafsi kuwekeza katika utoaji wa huduma za usafiri kwa kutumia meli za kisasa kati ya Tanga, Unguja na Pemba ili wananchi wapate huduma bora na za kutosha kupitia bandari rasmi, hivyo kuondoa mazingira yanayolazimisha kutumia bandari bubu.
Mheshimiwa Mohamed, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ambayo hayako makini, majibu ambayo hayaendi sambamba na swali langu. Mantiki ya swali langu lililenga usalama wa wasafiri pale na mali zao. Kwa kipindi kirefu sasa, wananchi wanaotumia bandari mbili hizi, kila bahari inapopata michafuko kidogo, wamekuwa wanakufa kwa wingi sana pale. Sasa je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha inadhibiti vifo vya Watanzania katika bandari mbili hizi ambao mara kwa mara wanapotea wao na mali zao? Lakini katika swali langu la pili la nyongeza, inaonekana serikali haikufanya utafiti wa kutosha. Swali langu halilengi, kama nilivyokusema mwanzo, halilengi ubora wa bandari, linalenga usalama wa raia wetu pale kati ya bandari mbili hizi. Sasa je, Mheshimiwa Waziri, uko tayari kufuatana mimi kwenda kuona mazingira halisi ya usafiri pale katika bandari ya Mkokotoni? Kwa sababu TRA wapo pale wanakusanya kodi.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Vipi?
Utaelimika, utaburudika na kutalii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Muhammad Amour Mohamed, mbunge wa Bumbwini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mmenisikiliza vizuri katika jibu langu la msingi, hatua ambayo tunazichukua ya kwanza ilikuwa inajibu swali lake kikamilifu. Hatua zilizofuata tumeongeza mipango mingine tunayofanya kwamba SUMATRA hufanya ukaguzi kila mwaka na vile vile hufanya kaguzi za kushtukiza kuhakikisha kwamba vyombo hivi vinavyoelea majini vinakuwa na usalama wa abiria na mizigo yao. Kuhusu swala la pili, niko tayari, tutapanga tukubaliane siku ya kwenda na sisi tukaelee majini kati ya bandari ya Tanga na Mkokotoni ili tukubaliane haya ambayo serikali inayasema na Mheshimiwa mbunge anadhani kwamba hatuyajibu kikamilifu.
Mheshimiwa Ali Saleh na Mheshimiwa Baraka Dau.
Asante mwenyekiti. Nakubaliana na waziri kwamba suala la kwanza ni ukaguzi, lakini kwa kweli suala la ujuzi na utaalamu ndio muhimu sana katika uokozi. Je, serikali imejiandaa vipi katika suala hili la kutayarisha umma na wataalamu wa kuweza kufanya uokozi kuliko kungojea kutibu, lakini badala yake kuzuia?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ali Saleh kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tumeongelea umuhimu wa shughuli za SUMATRA na hapa tuliongelea masuala ya ukaguzi, lakini unafahamu kwamba SUMATRA wana kituo kikubwa Dar es Salaam ambacho kinashughulikia na masuala ya uokozi katika bahari, na kituo hiki kina vile vile vituo vidogo Mwanza na vile vile wanawasiliana na vituo vingine vya sehemu mbalimbali katika bahari ya Hindi ili kuhakikisha kwamba kama kunatokea tatizo lolote, vyombo hivi ambavyo vinashirikiana hata na wenzetu wa Marine Service kuhakikisha kwamba usalama wa baharini unakamilika. Unafahamu Mzee Ali Saleh, kuna tawa kubwa sana pale kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba ina coordinate shughuli zote za uokozi na wataalam tunao.
Mheshimiwa Dau.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa fursa ya kuuliza swali la nyongeza. Matatizo ya usafiri wa baharini ya Bumbwini yanafanana sana na matatizo ya usafiri baina ya bandari ya Kilindoni Mafia na bandari ya Nyamisati Kibiti. Wananchi wa Mafia wamekuwa wakisafiri katika maboti ya mbao ambayo si salama na hayana bima. Sasa swali, je, ni lini serikali itainunulia wilaya ya Mafia boti ya kisasa kwa ajili ya kuondokana na tatizo la usafiri baina ya bandari ya Nyamisati na Kilindoni ili kuepusha maafa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dau mbunge wa Mafia kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Dau anafahamu kwamba serikali ina mikakati maalum ya kuhakikisha inatatua tatizo la usafiri Mafia, tukianzia na kuhakikisha kwamba magati yanayotumika ni ya kisasa na yako salama, na kwa vyovyote vile magati haya yakishakaa salama tutavutia wawekezaji wa kuleta meli, na kama ikitokea kwamba hakutakuwa na meli zitakazofika, pamoja na kuimarisha gati kwa maana ya gati lililoko tayari pale Mafia, lakini vile vile hili linalopokea upande wa bara, tukishakamilisha hizo, kama hatutakuwa na wawekezaji binafsi watakaovutika kutoa huduma za usafiri, ni kuhakikishie Mheshimiwa Dau, tutakaa pamoja tuangalie tufanyeje pamoja na serikali, tuone namna ya kutatua usafiri wa eneo hili la Mafia.
Mheshimiwa Masudi, Mheshimiwa Masai.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya msingi ambayo inaonekana ni usalama wa raia wakati wakivuka. Mbunge wa Mafia alisema kutoka Nyamisati na Kilindoni, na maboti yaliyoko pale mheshimiwa ni maboti ya mbao. Serikali ina mikakati ya muda mrefu, ufumbuzi haupatikani. Hoja, swali langu la msingi, serikali ina mkakati gani wa ziada sasa kuhakikisha maboti haya yanachukua abiria yamepewa uwezekano wa kuwa na makoti ya kuokolea maisha, yani life jacket, ili kunusuru maisha ya abiria?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi sana. Mheshimiwa Mbarawa, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Masudi kama ifuatavyo. Kwanza, tukianzia na lile swala la Mheshimiwa Dau, serikali ina mpango sasa wa kupeleka kivuko eneo lile.
Kwanza kazi inayofuata ni kufanya feasibility study. Baada ya kufanya feasibility study na kujua bei ya hicho kivuko, then tutapanga pesa kwa ajili ya kununua kivuko hicho. Swala la pili la Mheshimiwa Masudi, ni kweli kwamba kuna tatizo hilo na tutahakikisha kwamba sasa hivi tunapeleka vyombo vyote kuhakikisha kwamba vinakuwa na life jacket ili wakati ikitokea matatizo wananchi wale waweze kujisaidia.
Ni kumrahisishia.